Karibu tena chaneli yetu ya Udambwi Media. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kama bado, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunaziachia hapa. Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023. Hii ni siku ambayo haiwezi kusahaulika kwa timu ya Simba, lakini pia kwa mashabiki wa Simba. Wakati huo mashabiki wa Yanga wao wakifurahia ushindi walioupata kwa kumwadhibu mtani wao Simba Sports Club kwa jumla ya magoli 5-1. Sasa mimi leo nitakukumbusha nyuma kidogo jinsi timu ya Simba ilivyowahi kumwadhibu Yanga kwa magoli mengi zaidi. Unaweza ukafikiri ni tukio la kwanza, lakini kwa mashabiki wa mpira wa miguu ni tukio ambalo limewahi kutokea hasa kwa klabu ya Simba. Pia imekuwa ni kawaida kuwaadhibu Yanga magoli mengi. Mwaka 1977 stori yake inaanzia hapo. Kwa hakika ni siku chungu zaidi katika maisha ya Yanga. Siku hii itabaki katika kitabu cha kumbukumbu mpaka leo hii. Ilikuwa ni Julai 19 mwaka 1977 kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam pale. Timu ya Yanga ilishindwa kuimudu kasi ya Simba na kujikuta wakitandikwa mabao 6-0. Mabao ya wekundu wa Msimbazi yakiwekwa kambani na huyu mchezaji maarufu sana na ambaye anatambulikana akiwa kwenye kiwango bora kabisa, Abdallah Kibadeni King Mputa, katika dakika ya 10, 42 na 89, dakika ambazo alifunga magoli hayo, na ndiye mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye dabi ya Kariakoo, nikimaanisha mechi ya Simba na Yanga. Wengine ambao walifunga na kukamilisha idadi ya magoli 6 walikuwa ni Jumanne Hassan, huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Masimenti, dakika ya 60 na 73. Wakati pia Seleman Sanga yeye alijifunga mwenyewe dakika ya 20 na kukamilisha ushindi wa mabao 6-0. Na baada ya kupita miaka 35, Simba pia iliendeleza ubabe wake kwa Yanga, japo hii watu wengi wanaikumbuka sana, na ilikuwa ni Mei 6 mwaka 2012, Yanga akapigwa tena goli 5-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu ya Yanga walipokea kichapo hiko kutoka kwa timu ya Simba ambayo ilikuwa kwenye ubora, na wachezaji ambao walihusika kufunga magoli haya walikuwa ni Emmanuel Okwi aliyefunga magoli mawili dakika ya pili tu ya mchezo na dakika ya 62, lakini pia Felix Sunzu alifunga goli moja kwa penati dakika ya 56. Juma Kaseja pia alifunga kwa penati dakika ya 67, na marehemu Patrick Motesa Mafisango alishindilia penati katika dakika ya 72. Ni kweli kwamba kufunga mabao zaidi ya matatu kwenye dabi ya Kariakoo imekuwa kazi ngumu sana kwa Simba na Yanga, na zimepitia nyakati ngumu ngumu hasa tangu zamani. Kuna wakati timu moja inakuwa imara na nyingine inakuwa dhaifu, na moja ya historia isiyofutwa mpaka leo ni kuwa hakuna mchezaji aliyeweza kufunga mabao matatu kwenye dabi ya Kariakoo. Yaani hakuna aliyeweza kuivunja rekodi ya King Kibadeni Mputa kama nilivyokuambia hapo mwanzo wakati na kuelezea.